Yes, kwenye upande wa entertainment kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kama unavyofahamu, halikosekani jambo, ambapo siku ya leo msanii Harmorapa kutoka Tanzania amekamatwa na jeshi la polisi ikiwa ni Mei 8 katika ukumbi wa Kebby's Hotel uliopo Mwenge jijini Dar es Salaam Tanzania, ambapo alikuwa akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na swala zima ambalo linaendelea mitandaoni kati yake yeye pamoja na msanii Amber Lulu. Harmorapa amekamatwa kufuatia madai ya kuweka wazi kuwa yeye ndio baba halisi wa mtoto wa msanii Amber Lulu, kitu ambacho kinatafsiriwa kuwa ni kumchafua Amber Lulu pamoja na familia yake.
Mimi nahisi kama nimesingiziwa au nahisi kama nimebambikiwa. Kwa hiyo kinachotakiwa mimi nifanye nini? Nifanye hicho kitu yani.
Hebu endelea. Unamjua?
Emba vipi?
Unamjua wewe? Eh? Wewe nivue hiyo. Unanijua?
Nakujua.
Eh?
Emba kaa chini basi.
Wewe mimi unanijua? Eh? Unanijua? Hebu ongea, unanijua mimi? Wewe mimi unanijua? Hebu ongea vizuri. Unanijua mimi? Eh? Wewe nakuuliza unanijua?
Nakujua.
Haya, unanijuaje?
Nakujua tu kama msanii bro.
Msanii vipi? Hebu connect kitu.
Baba mtoto wewe. Wewe unasema mtoto wa Amba kwako baba wewe.
Jamani wa Tanzania, niombe msamaha kwenu. Mimi yule mtoto sio wa kwangu na
Sijawahi kutembea na mama mtu.
sijawahi kutembea na mama mtu, sijawahi kutembea na Amber Lulu.
Ehe. Ehe.
Naombeni
Naombeni msamaha pia namuomba radhi mtoto Malaika ambaye hajui kitu chochote.
sasa, kwa nini uliposti kama alikuwa hajui?
Kumbe unajua kulala na baba.
Nakosea.
Ehe.
Kwa nini
Omba radhi wazazi wa mtoto.
Naomba radhi wazazi wa mtoto wote wawili.
Mtoto mimi sio wa kwangu.
Omba familia nzima, watu wote.
Mtoto mimi pia naomba familia mzima, jamii mzima.
Sema mtoto mimi sio wa kwangu.
Na posti hii tunayoiposti hiyo.
Na posti hii nathibitisha kuwa mtoto mimi sio wa kwangu.
Mimi mtoto sio wa kwangu, na posti hapa sasa hivi ili
Nathibitisha kuwa mtoto sio wa kwangu.
nathibitisha kuwa mtoto sio wa kwangu
Na nihusu.
na nihusu basi tu.
na watu wengine wote mnakwambia kufanya kuja kuteni kwenye kiki za watoto wa watu, jamani msifanye tena, manake watu walikuja kunifuata mimi sio watu wazuri. Ongea.
Ndiyo bwana.
Ni kweli yule mtoto ni mwanangu. Ni mwanangu kabisa mia filmia, na tulikutana beach Kidimbwi, tulilewa mia na mamake, asubuhi ndo akapatikana yule mtoto.
Sasa mbona mamake anakataa afu anasema babake yupo na sio wewe?
Muongo, tusubirie tu yule mtoto afike miaka 25 anlelee, atakuja kujitangaza mwenyewe kwenye ma conference.
Baba ya kweli?
Oya. Unanijua mimi? Unanijua?
Yaani jamaa anauliza unamjua?
Nakujua kama msanii.
Eh bwana, connect hii kitu.
Ah, sasa inasemekana jamaa ndo babake mtoto na sio wewe, ni kweli?
Nani?
Huyo hapo.
Babake mtoto. Ndo babake mtoto. Tufanye ndo babake mtoto.
Tufanye?
Babako, eti babako, babake.
Kweli?
Mimi mwenyewe pia huyu babangu.